Sana ndugu Sarai, Mheshimiwa Mohamed Ali na wananchi wote, habari zenu. Kwa majina ni Faith Mwende Boniface, mtumishi wa wadi ya Kipevu, na inataka kuweka wazi, sijakuja hapa kwa kusurutishwa na mtu ama kusukumwa. Mimi niko na mwananchi wa kawaida mahali popote ambapo naona anadhulumiwa. Naomba niweke wazi. Nasikia kuna petition wana Pakistani mmeleta bunge letu la Mombasa. Bunge letu ni bunge la mtu mle mtu. Ni vizuri niko katika house business, lakini ni kulingana na standing order, la sivyo ningetimuliwa. Venye kamati zimepangwa na watu ambao ni wa kusema yes sir all the time, and I'm not ashamed to say so. Abrari alikuwa vice chair wa Lands, lakini wakati mambo ya Pakistani imekuja ameng'atuliwa, anatapatapa juu ende wapi, lakini najua kupitia vyombo vya habari wananchi watajua ni hapi ambayo yanajiri katika jumba lile la County Government of Mombasa. Mimi nawahakikishia vile nilivyo katika house business, ni kwa biashara zote zinapitia. Kama alitakubaliwa nitawaambia na nini ambao wamesema. Na likija katika bunge labda wabadilishe mindset kwa vile wameona tumeongea ndani ya habari. Machiamani wote na nominated wote wanafaa kuimba wimbo wa mtu mmoja. Na ukiangalia bunge inaenda na tyranny of numbers. Kwa hivyo msitarajie kupata haki ndani ya County Assembly of Mombasa. Labda Mungu afanye miujiza. Kwa hivyo tuko na nyinyi watu wa Pakistan na tusing'atuke. Nasikitikia sana wamama wa Pakistan ambao wanataka kufurushwa. Ukipewa 240,000 ulipe rent, utalipa kwa siku ngapi? Una watoto wako university, unafaa kuwalisha katika hiyo hiyo pesa, tuelekea wapi? Kwa hivyo tuache kudanganya wananchi, tujue zile nyumba zimepangiwa haki na nani. Na watu wa Pakistani hakuna kung'atuka, shikilieni hapo hapo, hata kama ni kwenda kwa barabara. Asanteni sana.
Asante sana Faith. Sasa nitamwalika mbunge wa Freetown ambaye alikuwa former majority leader, Chief Whip. Aling'atuliwa because ali hold county to account. Na tunajua yale mambo. Mimi nimemwambia Mbaraka yafuatilie. Yasipofuatiliwa leo katika first order of business ya serikali ya 2022, tutawasaka, tutawashika, tutawashtaki, tutawafunga na tutawasahau. Kwa hivyo sasa, ndugu yangu Kitula, say something.
Haya, mjambo. Kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Charles Juma Kitula, mwakilishi wa kata ndogo ya Freetown katika bunge la kaunti ya Mombasa. Mimi nitazungumzia mambo matatu kwa haraka upesi, na ningependa ili iweze kueleweka wazi kabisa. Kwanza kabisa ni kuhusu swala la Buxton, na ningependa kuweza kugusia na kuweza kufanua kwa upana zaidi vile dadangu Faith, mwakilishi wa Kipevu, alivyoongea. Bunge la kaunti ya Mombasa, wananchi wa Mombasa hamuwezi kupata haki katika bunge lile. Hiyo nawapatia wazi. Mimi nilikuwa kiranja wa wengi, maana kiranja wa wengi, jukumu langu ilikuwa ni kuweza, kama kuna hoja imekuja ya wananchi, kuhakikisha nazungumza na wale viongozi wote katika bunge lile ili kuweza kuunga mkono ile hoja. Sasa mbinu waliofanya katika serikali yetu ya kaunti ya Mombasa, kwanza kabisa kulikuja ripoti ya Auditor General, mkaguzi mkuu wa mahesabu ya pesa za umma katika serikali yetu ya Kenya. Wapenzi wananchi wa Mombasa, leo nitawashangaza mimi nikiwaambieni kwamba serikali yetu ya kaunti ya Mombasa katika development, maendeleo pekee, kutoka 2013 hadi March 2020 kaunti yetu imetumia 15 billion. 15 billion. Bilioni 15, wananchi wa Mombasa, gavana ametumia kutoka 2013 hadi March 2020. Leo sisi Hatuna hospitali ya umma ambayo zimejengwa ndani ya 2017 hadi March 2020, hata moja hakuna hata hospitali moja imejengwa. Ndani ya 17 hadi March 2020 hakuna hata soko la umma moja limejengwa. Leo serikali yetu ya kaunti ya Mombasa inatuambia kwamba katika mahesabu ambayo tumeletewa katika bunge la kaunti yetu ya Mombasa, inasemekana katika mwaka 2017 na mwaka 2018 barabara ndani ya miezi 12 wamejenga kutumia bilioni 1. 2017 hadi 2018, yani kuanzia June 2017 hadi Julai 2018, kaunti imetumia 1 billion kujenga barabara. Mwaka mmoja hiyo. Na mwaka mmoja nimwambia kwamba unaanza June hadi Julai mwaka unaofuatia. Kaunti yetu mwaka 2018 na mwaka 2019 kwa maendeleo pekee mwaka mmoja wametumia 3.1 billion. Ndugu zanguni, navyoambieni niko na stakabadhi zote za kuweza kuwathibitisha haya ambayo ninayaongea. Maendeleo haya yako wapi? Nyinyi ndio wakazi wa Mombasa. Tusipoambieni sisi viongozi ambao mliotuchagua na tunawakilisha katika bunge, hakuna mtu ataweza kuambia. Hii nawahakikishieni, katika viongozi waliochaguliwa kwa kura, hakuna kiongozi anavyoongea hivi ambaye ataweza kuongea katika wale waliobakia, isipokuwa mimi pamoja na wawakilishi wenzangu ambao tuko hapa. Leo nitawaambieni tena yale ambayo kwa mmefahamu. Katika kaunti yetu ya Mombasa, jinsi wameweza kuunda zile kamati zao ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba maslahi yao yameweza kulindwa, jambo lote linaloletwa na wananchi yameweza kulindwa. Katika kamati ya fedha, wale wanakamati ambao wanatumia fedha ndio wale wale wanakamati ambao wanakagua hizo fedha. Nafikiri naeleweka vizuri. Yaani Committee on Finance members wale wale ndio hao wanako Public Accounts Committee. Sasa hao ndio wanatumia, alafu hao wanakuja jikagua. Sasa mtapata haki wapi hapo? Then katika Public Accounts Committee wako members watano peke yake. Katika members hao watano, watatu ni nominated MCAs. Sasa nominated MCAs ni governor anayechagua. Hawa wawili waliobakia, mmoja ni deputy speaker na mwingine ni chairman wa health. Sasa kuna haki mtapata hapo? Ndio haya kila siku ndugu yangu nampigia simu senator nikiwa na Mohamed Ali, tunataka wakili ambaye atatetea haki zenu wananchi wa Mombasa. Bila hivyo hakuna siku tutapata haki yetu. Na nashukuru ndugu yangu Sarai ameweza kurespond vizuri na tutahakikisha kwamba haki kwa wananchi imepatikaniwa. Swali la pili kuhusu Buxton. Hilo kuhusu masuala ya ujenzi katika eneo la Buxton, kwanza hilo swala halijaingia katika bunge la kaunti ya Mombasa. Kwanza halijawahi. Hiyo nahakikishieni. Kuhusu swala la ujenzi wa Buxton halijawahi kukanyaga katika bunge la kaunti ya Mombasa. Pili, mawaziri wetu wa kaunti ya Mombasa wao wenyewe katika kaunti yetu, nitawaambieni na nitawashangaza, hawajawahi kukaa hata cabinet meeting kuzungumza kama mawaziri hivi wenyewe. Mimi nilikuwa mwanakamati wa elimu na aliyekuwa waziri katika kamati ya elimu alikuwa ni deputy governor. Deputy governor wetu nimemwambia kama waziri wetu, je, unafahamu katika department yako, maana wewe ndio deputy governor na wewe ndio waziri wa elimu, kwa development umetumia pesa ngapi? Deputy governor mwenyewe mzima asema hajui ametumia pesa ngapi. Mimi namwambia umetumia 190 million, document ino hapa. Yeye mwenyewe anashangaa. 190 million hata ECD moja hatujajenga. 190 million basari zetu mnafahamu ni hiyo magulu magulu kubahatisha. Basari kipekee kama mnashuhudia ambaye ilitolewa katika kaunti ya Mombasa na wakati ule Raila akaja showground, nafikiri mnakumbuka. Miaka gani nyingine basari zilitolewa mpaka wa leo. Ndugu zanguni wakazi wa Buxton, kwa hivyo nataka niliweke wazi, ikiwa mmetuma document katika bunge la kaunti ya Mombasa, hamuwezi kupata haki. Hamuwezi kupata haki through the County Assembly of Mombasa. Hiyo nawahakikishieni. Kwa hivyo msiweke hope katika kaunti ya Mombasa. Pili, Nitaweza kuambia kuhusu masuala ambayo pia yanaendelea katika kaunti yetu. Jambo la kwanza ambalo wananchi wa Mombasa ningependa kuambieni na wafanyabiashara wote, mimi kama mwakilishi nilikuwa kiranja wa bunge kama nilivyowaambieni. Walipoona kwamba tunauliza maswali kuhusu ukaguzi wa pesa za umma, wakaitana members wote. Mimi kama kiranja wa bunge nikatolewa. Alafu vile vile ndugu yangu Abrari alikuwa vice chairman wa Lands. Yeye alikuwa pia analeta vile vuguvugu la kwamba wana Pakistan wasibomolewe. Leo ndugu yangu Abrari pia ametolewa katika kamati kama vice chairman wa Lands. Mimi na members wangu wengine wote hapa tumetolewa katika kamati zote za bunge. Sasa tulichobakia ni wakilishi tu za zile wodi tunazoziwakilisha basi, lakini hatuna kamati hata moja katika bunge la kaunti ya Mombasa. Kwa hivyo ndio maana naambia wa MCA zote waliobakia kule hakuna haki nitapata, maana kama kamati sisi tumetolewa. Na hivi ninavyopata hapa naambieni sasa na kwa mapema, bunge likifunguliwa mimi pia nitatolewa katika bunge kwamba nisiingie bunge tena kabisa. Hiyo naambia na mapema kwamba bunge likifunguliwa hivi sasa limefungwa, lakini likifunguliwa basi tutaambiwa kama Kitula nisiweze kuingia katika bunge tena bila grounds yote. Nikimalizia, nawapatia suluhu leo. Nataka ifikie wananchi wa Mombasa. Wananchi wa Mombasa, ningependa kama mwakilishi wenu wa kata ndogo ya Freetown na vile vile mheshimiwa anawakilisha kaunti nzima Mombasa katika bunge la kaunti ya Mombasa, nataka nitangaze hili siku ya leo kwamba hakuna kulipa ushuru wa kaunti ya Mombasa mpaka pale gavana atakapoeleza 31.4 billion amelipa vipi. Hili siwezi peke yangu. Na mimi angalieni mambo anayofanya. Saizi huu mwezi wa Septemba kuna kitu inaitwa finance bill. Finance bill ni zile gharama ambazo mnastahili kulipa kama ushuru katika serikali ya kaunti ya Mombasa. Hawa walichofanya wamesema kwamba maoni yenu nyinyi kama wananchi wa Mombasa, jinsi gani mnataka kulipa zile pesa za kaunti, mtume through email, lakini sio public participation. Lakini kuhusu Pakistan wanaweka public participation ikafanyika. International Youth Day wameweka public participation ikafanyika. Lakini kuhusu matumizi ya pesa na ushuru wenu wanasema hakuna public participation, kuna corona, watu watume email. Ndugu zanguni wananchi wa Mombasa, ningependa kuwahimiza tena. Mimi kule Nyali katika kata ndogo yangu natoka Freetown, kuna nyumba za VOK. Kule hawezi kugusa, maana mimi na simba hapa. Mimi niko na simba zangu kwa hapa. Hawawezi hata kugusa. Kwa hivyo sisi tuta lead by example.